Primary, secondary, junior schools, and vocational training center.
Nanyi katika neno hili kwa muda ulio mchache, ili kwa sababu sitakuwa naendelee kukubariki.
La Malkia mwana wa mfalme lililo katika uwanda. Wakati huo mfalme alikuwa ameketi katika alipo kwa sababu ya nyumba ya mfalme chini ya ghala, akatoa mle nguzo zilizotupwa na vitambaa.
Haleluya! Kuna watu ambao ukiwaambia uongo wanashangilia.
Their school. Bravo, bravo, askofu wetu mkuu. Baba Askofu, not only in ADC, it is out of your heart to make friends that made the president of the Republic, your friendship, Baba Askofu wetu mkuu. The president of the Republic of Kenya says, usinipite Mwokozi. Ladies and gentlemen, that is why we are here today. When we see you with that turbine, that is why they are here with us today.
Wa mbinguni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, na sote tuseme amen.
To take 1 minute to tell you why we are
Transparency and accountability. Na sio vizuri
of ADC Cathedral, a mega church project that we know were coming out of your friendship with you. To spread its wing to the entire East African states. We are on the way. This has been
leo na kuwainua hatua baada ya nyingine. 2027 utaona. Sasa unashindwa. Utaona uhame kwako kutoa taarifa yake vile Mungu alivyomsaidia Yeremia. Mungu zako ziko njiani. Unajua kuna wale watu mnaombewa mpokee baraka na Mungu awatendee, na huko ndio alienda kuwatoa akiwarudisha.
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika mawazo tukumbuke ya kwamba kwa jina safi la Yesu aliyo mkombozi mwema. Ndio.
communities from various parts of the country. Chief Cabinet Secretary Honorable Musalia Mudavadi, our Heavenly Father, for granting us a leader who shows the way. This has also spread to other denominations.
Tunasema asante kwa mtukufu Rais mpendwa. Itakutana wale walinzi wa barabara polisi, na tena pia kwa barabara tuna bumps na potholes na vyote na ajali. Katika jina la Yesu twaviamrisha vipate kushindwa.
Asante kwa kazi nzuri ambayo mmefanya.
Askofu.
Haleluya, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, sifa za Yesu Bwana, pekee imetukuka jina lake. Haleluya, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana. Yesu akaona kwa mwanga wa pendo neema za daima ni dawa yake. Ima tena imbeni.
Wetu tunakushukuru kwa uwepo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Omba haya nikiamini katika jina la Yesu Kristo.
Sifa za Yesu Bwana pekee limetukuka, hatutuma bila yeye kweli ndiye hatufai kuwa hai wala hatutuma.
Governor of Vihiga County, His Excellency Wilber Ottichilo, all other leaders, congregants, we are so glad that you have found time to celebrate with us at our place of worship, our service of making African Divine Church great church as it is today. Ladies and gentlemen, God has given us other leaders and a leader whose scorecard I wish to present to you in this congregation. At Risk Program and the Kenya Alliance for the Advancement of Children's Rights. Through this program, children to pursue their education. This is a noble move that is teaming up well with the government's agenda of school, youth programs and women affairs have not been left behind, already also in the society at large. There is a lot you have done for us. When you came to office, you devolved some of the functions of that office and created
Mungu, unapoishi katika ulimwengu huu, sio kwamba kila watu wanaokusalimia wanakupea lile shimo ili huyu Yeremia atoke ndani. Kuna watu wamepanga mambo yako yatakwisha, lakini vitambaa vitaunganishwa, vitatupwa ndani ya shimo. Lazima utatoka ndani ya shimo. Ndiye niliyekuwa mwenyekiti wa mipangilio ya kazi hii. Wako na zawadi yao kuhudumu. Kwa hivyo tunataka tafadhali hiyo zawadi ije isimame.
Mwisho kukamilisha mazungumzo kwa makanisa, Bwana Mbenge kutoka Islam.
Nipite unapozuru wengine. Mheshimiwa, unapozuru wengine usitusahau hata sisi. Kwa hivyo jamii ya Kiislamu nasema kwamba utuzuru hata sisi.
Mirembe kandi, vile mmeambiwa, mimi ni jirani yenu hapa, naitwa Kagesi, mbunge wa Vihiga.
Rangwa Iyano manorangwa Ibi Musa norangwa Ihano manorangwa.
Kama governors wa Western tumekubaliana kwa kauli moja kwamba sisi tutakuunga mkono na tuko kwa broad based government. Hiyo sisi kama governors ndio tumekubaliana na tunakubali yale ambao unafanya. Kwa hii wiki moja umekuwa Western, umefanya kazi ngumu sana na umezindua miradi mingi zaidi. Kwa hivyo yangu ni kusema shukurani na uendelee hivyo hivyo.
Mimi nataka niwaambie na nawaomba, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga walishikana na Mheshimiwa Ruto wakaunda serikali ya broad based. Kama ni meli inaitwa MV Broad Based, meli kubwa. Na kuna watu wanajaribu kutembea hapa, wanakuja na kanu.
Wanataka ati tuondoke kwa meli ambayo iliwachwa mikononi mwa Ruto kama kinara na Raila, captain wa hiyo meli ni Ruto, na wewe unakuja kutuambia tutoke kwa meli tuende kwa kanu. Nyasaye akukonye banda vitu.
Primary, secondary, junior schools, and vocational training center.
Nanyi katika neno hili kwa muda ulio mchache, ili kwa sababu sitakuwa naendelee kukubariki.
La Malkia mwana wa mfalme lililo katika uwanda. Wakati huo mfalme alikuwa ameketi katika alipo kwa sababu ya nyumba ya mfalme chini ya ghala, akatoa mle nguzo zilizotupwa na vitambaa.
Haleluya! Kuna watu ambao ukiwa
Primary, secondary, junior schools, and vocational training center.
nanyi katika neno hili kwa muda ulio mchache, ili kwa sababu sitakuwa naendelee kukubariki.
La Malkia mwana wa mfalme lililo katika uwanda. Wakati huo mfalme alikuwa ameketi katika alipo kwa sababu ya nyumba ya mfalme chini ya ghala, akatoa mle nguzo zilizotupwa na vitambaa.
Haleluya! Kuna watu ambao ukiwaambia uongo wanashangilia.
Their school. Bravo, bravo, askofu wetu mkuu. Baba Askofu, not only in ADC, it is out of your heart to make friends that made the president of the Republic, your friendship, Baba Askofu wetu mkuu. The president of the Republic of Kenya says, usinipite Mwokozi. Ladies and gentlemen, that is why we are here today. When we see you with that turbine, that is why they are here with us today.